Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 7 au mfululizo wa 7 tangu tumeanza kujifunza somo hili. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake, ili azaapo amle mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kuzaliwa ni sehemu ya historia ya maisha ya mtu, na siku ya kuzaliwa ni siku ya muhimu sana, kwa sababu ndiyo siku ya kuanza wito wako. Sasa kwa tafsiri nyepesi ambayo ni rahisi sana kuelewa kwa mtu yeyote kulingana na nafasi aliyonayo, wito maana yake ni haja iliyopo inayomfanya Mungu akulete duniani. Wito maana yake ni haja iliyopo inayomfanya Mungu akulete duniani. Maana yake kabla Mungu hajakupitisha katika tumbo la mama yako, kwanza aliangalia dunia ina haja gani kwa wakati huo. Kwa hiyo alipogundua dunia ina haja ya aina fulani, akaenda kule mbinguni, akachagua kati ya roho nyingi, akainyofoa roho yako, akaipitisha katika tumbo la mama yako, ikafanyika kuwa mimba. Hiyo mimba ikakaa katika tumbo la mama yako kwa miezi 9. Siku ya kuzaliwa, wito ule ambao ulimfanya Mungu aitoe roho yako mbinguni na kuipitisha katika tumbo la mama yako siku ya kuzaliwa, ule wito ndio unaanza sasa kuhesabiwa kazi yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upo hai siku hii ya leo kwa sababu Mungu alikuita uje duniani. Mungu aliona haja ya uwepo wako hapa duniani, na ndiyo maana akakuita, akakupitisha kwenye tumbo, ukaja ukazaliwa. Sasa lengo la wito ni ili kazi ambayo Mungu anataka ifanyike duniani iweze kufanyika. Sasa kwa sababu shetani ni mpingamizi wa kazi uliopewa, kwa sababu shetani ni mpingamizi wa wito ulionao, kitu anachokifanya ni kuanzisha vita tangu siku ya kuzaliwa kwako. Sasa katika dunia hii kuna watu ambao maisha yao yameharibiwa tangu siku walipozaliwa. Kuna watu ambao wito wao ulivurugwa ukaharibiwa tangu siku wanazaliwa. Ngoja nikupe mfano. Ukisoma kwenye maandiko unakutana na mtu anaitwa Yeremia, lakini pia unakutana na mtu anaitwa Sauli au Paulo. Yeremia pamoja na Sauli au Paulo wote walikuwa wametengwa tangu wapo kwenye matumbo ya mama zao ili waje duniani kwa kazi ya utumishi. Kwa hiyo mimba ya Yeremia ilipoingia katika tumbo la mama yake, ilikuwa imekusudiwa itengeneze na izae matunda ya kiutumishi katika dunia hii. Na mimba ya Sauli ambaye tunamfahamu kama Paulo ilipoingia katika tumbo la mama yake, ilikuwa imekusudiwa kuja kuzaa na kuleta matokeo ya utumishi katika dunia hii. Kwa hiyo wote wawili walipokuwa katika matumbo ya mama zao, Mungu alikuwa ameshawatenga kabisa kwamba Yeremia utakuja kunitumikia, Sauli utakuja kunitumikia.
Lakini ukitizama maisha ya Yeremia, ukitizama na maisha ya Sauli, unagundua kwamba hawa ni watu wawili ambao maisha yao yalikuwa yanatofautiana, pamoja na kwamba wote walipokuwa katika matumbo ya mama zao walikusudiwa kwa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja nikusomee kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua. Hii ni sauti ya Mungu anazungumza na Yeremia. Kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni, maana yake kabla hujazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Emsema kutakasa. Bwana asifiwe. Neno kutakasa maana yake ni kutenga. Kutakasa maana yake ni kutenga maalum kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Kwenye Kiingereza wanatumia neno to sanctify, maana yake to set apart for the purpose of God, kutenga maalum kwa makusudi ya Mungu. Fikiri una nguo chafu kwenye tenga na unasema ninataka kuzitakasa. Unafanyaje? Unachukua maji, unachukua na sabuni, unaanza kuzifua. Ukishamaliza kuzifua, huzirudishi tena kwenye tenga la nguo chafu, lakini unazitenga pembeni kwa ajili ya kuvaa Jumapili, kwa ajili ya kuvaa kwenda kazini. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo Mungu anaposema ninakutakasa wewe, maana yake ile damu yake inaenda kukuondolea yale madoa na yale mawaa yote ulionayo. Halafu ikiisha kufanyia usafi wa namna hiyo, haikurudishi tena kule kwenye matope ilikokutoa, lakini inakuhamisha na kukupeleka mahali patakatifu kwa ajili ya kazi yake. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anasema, Yeremia, nalikutakasa, maana yake nilikutenga maalum kwa ajili ya kazi ya utumishi ili uje kuwa nabii. Sasa huyo ni Yeremia. Emsema Yeremia. Bwana asifiwe. Fungua kitabu cha Wagalatia, tumwangalie Sauli. Wagalatia sura ya kwanza mstari ni ule wa 13. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi: maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hilimu zangu katika kabila yangu, nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Angalia mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, akaniita kwa neema yake. Kwa hiyo Sauli alipokuwa katika tumbo la mama yake alikuwa ameshatengwa tayari kwa ajili ya kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa kinachomtofautisha Sauli na Yeremia ni siku ya kuzaliwa. Maandiko yanasema hivi, Yeremia, kabla hujatoka tumboni, maana yake kabla hujazaliwa nilishakutakasa. Kwa hiyo Yeremia alipotoka katika tumbo la mama yake na Mungu alipoanza kuzungumza naye, unaona akijitetea akisema, Mungu, mimi bado ni mdogo. Maana yake Mungu alishaanza kuonekana katika maisha ya Yeremia tangu akiwa ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo kinachomtofautisha Yeremia na Sauli ni mambo yaliyotokea katika siku ya kuzaliwa. Na ndiyo maana ili Mungu aurejeshe utumishi wa Sauli, ilikuwa ni lazima Sauli azaliwe tena kwa mara ya pili kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yani aokoke. Na ndio maana Mungu anapotaka kutusaidia katika historia zetu ambazo zilikwamishwa katika siku ya kuzaliwa, ni lazima kwanza aandae utaratibu wa kutuzaa tena kwa mara nyingine, kwa sababu misingi ya uharibifu ambayo inasimikwa katika siku za kuzaliwa ni misingi ambayo haiwezi kuondoka isipokuwa mtu au lile tukio la kuzaliwa lifanyike tena kwa mara nyingine. Ni lazima lile tukio lirudiwe tena ili kutengeneza stage Ili kutengeneza jukwaa la huyu mtu sasa kuweza kuendelea na maisha yake sawasawa na Mungu alivyomkusudia. Nje ya hapo hakuna kitu chochote kinachoweza kubadilika. Na ndio maana ukikutana na mtu yeyote ambaye maisha yake hayako mazuri leo, ukikutana na mtu ambaye ni mlevi, ukikutana na mtu ambaye anavuta bangi, anatumia madawa ya kulevya, maisha yake hayajakaa vizuri, haina maana kwamba Mungu ndiyo maisha aliyomkusudia hayo. Mungu alikuwa amekusudia vitu vizuri kuja kutokea katika maisha yake. Alishamtenga pengine tangu tumboni kabisa awe mtumishi, lakini Bwana alipotoka katika tumbo la mama yake, shetani akaenda akamuwai. Na ndio maana maandiko yanatuambia hapa, huyu joka alipomwona yule mwanamke anataka kuzaa, hakuondoka, hakuenda mahali popote, akakaa pale anasubiri kizaliwe, ili kitakapozaliwa aweze kukitafuna na kukimeza. Katika dunia hii, katika familia, kuna watu ambao tangu wapo kwenye matumbo ya mama zao, oh, ni waimbaji wazuri, oh, ni watumishi, oh, ni wachungaji, oh, ni wahubiri wazuri kabisa, ndiyo mbegu iliyopandwa katika matumbo ya mama zao, lakini iliharibiwa siku wanatoka tumboni, siku wanatoka tumboni. Na ili Mungu awarudishie wito wao, ni lazima lile tukio la kuzaliwa lirudiwe tena katika ulimwengu wa roho, ili huyo mtu atakapozaliwa tena apewe sasa nyenzo za kumsaidia kwenda kufanya marekebisho ya makosa yaliyotokea katika siku alipozaliwa. Bwana asifiwe. Sasa ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu hii ni vita, hii ni vita, na ili tuweze kupata ushindi ni muhimu sana tujue kwa nini shetani anaenda kuwahi kwenye siku ya kuzaliwa. Na asubuhi nikakwambia katika siku ya kuzaliwa kuna kitu kikubwa ambacho shetani anakiwinda, anakilenga. Na nikakupa mambo unayopaswa kuyafahamu kuhusu siku ya kuzaliwa. Na jambo la kwanza nikakwambia siku ya kuzaliwa ina uwezo wa kuzaa mfumo wa maisha ya mtu. Siku ya kuzaliwa ina uwezo wa kuzaa mfumo au system ya maisha ya mtu. Siku ya kuzaliwa kwa Sauli ndiyo iliyomtengenezea mfumo wa maisha aliyokuwa anaishi. Na ili Mungu kumrudisha kwenye wito wake, ilibidi amtengenezee mazingira ya kuzaliwa tena kwa mara nyingine, ili sasa atakapokuwa ni kiumbe kipya, ile hali ya kuwa na Yesu ndani yake inampa nyenzo ya kufanya marekebisho palipokuwa na makosa. Bwana asifiwe. Na nikakwambia hii siku ya kuzaliwa katika ulimwengu wa roho kunakuwa kuna tumbo la kiroho katika siku, au siku yako ya kuzaliwa ndani yake ina tumbo. Sasa sio tumbo la chakula, kwa sababu ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza haisemi stomach, inasema womb, maana yake ni tumbo la uzazi. Kwa hiyo kama siku ya kuzaliwa ina tumbo la uzazi, maana yake inaweza ikabebeshwa mimba ya kitu kibaya, na hiyo mimba ikakaa, ikalelewa, ikalelewa, ikaja kuzaa matokeo mabaya ambayo tunayaona kwa Sauli ambaye baadaye akaitwa Paulo, ambayo tunayaona katika maisha ya watu wengi, ambayo tunayaona katika afya zetu, ambayo tunayaona katika familia, ambayo tunayaona katika uchumi. Lakini yote yalipandikizwa katika tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa inaweza ikapokea mbegu ya uzima au mbegu ya uharibifu. Wakina mama wengi wanapokuwa katika ule uchungu wa kuzaa, wengine wanazungumza vitu ambavyo hawakumaanisha kuvizungumza, lakini shetani haangalii kwamba hukumaanisha kuzungumza. Yeye anachojua umesema neno amelikamata. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 19 mpaka mstari wa 22, unamwona yule mwanamke alipokuwa na mimba, uchungu umemshika, umemkamata kweli kweli, na sanduku la Bwana lilikuwa limeondolewa, na sanduku la Bwana lilikuwa limebeba au lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu katika eneo. Akiwa katika uchungu, na aliposikia ya kwamba sanduku la Bwana limeondolewa, alipozaa yule mtoto akamwita mwanaye Ikabod, maana yake utukufu wa Mungu umeondolewa. Kuna watu wengi unakutana nao Mtu anamuita mwanaye matatizo kwa sababu siku anamzaa alikutana na shida ngumu, alikutana na vipindi vigumu. Namuita mwanao shida, tabu. Chunguza historia ya siku ambayo huyo mama anajifungua, utagundua kuna shida alipata. Kwa hiyo anasema na wewe nakuita shida. Maana yake nahamisha ile roho iliyonitesa wakati nakuzaa ikufuatilie na wewe. Ndio maana yake. Kwa hiyo hata kama alipoingia katika tumbo la mama yake aliingia kama mshindi, siku ya kuzaliwa inambadilishia huyu mtoto wito wake. Haitwi tena mshindi, anaitwa shida. Si kwamba Mungu alikusudia awe na shida, si kwamba Mungu alikusudia awe na tabu, si kwamba Mungu alikusudia awe na mateso au awe na matatizo. Matatizo yamepandikizwa katika tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo akabadilishiwa wito, sio ushindi, utaitwa shida. Na huyo mama akamwita mwanaye, utaitwa Ikabod. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa hilo ni jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifahamu kuhusu siku ya kuzaliwa. Jambo la pili unalopaswa kulifahamu kuhusu siku ya kuzaliwa ni hili. Siku ya kuzaliwa inaweza ikalaaniwa. Siku ya kuzaliwa inaweza ikalaaniwa. Sasa laana maana yake ni kutofanikiwa. Laana maana yake ni kutokufurahi. Laana maana yake ni kutoongezeka. Laana maana yake ni kuto kustawi. Laana maana yake ni kuto kukua, na yote yanayofanana na hayo. Sasa siku ya kuzaliwa inaweza ikalaaniwa, na hii laana inaenda moja kwa moja kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa. Hii laana inapoingia katika lile tumbo la uzazi la siku, inaenda inatengeneza ujauzito wa kiroho ambao baadaye utakuja unazaa kitu kinachoanza kufuatilia maisha ya yule mtu. Fungua na mimi kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza, tasoma mpaka mstari wa 3a. Maandiko yanasema hivi: baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi. Huyo ni Ayubu, anailaani siku ya kuzaliwa kwake. Sasa unisikilize. Wakati Ayubu alipokuwa anatangaza laana katika ulimwengu wa roho na kuielekeza iende moja kwa moja kwenye siku yake ya kuzaliwa, ile laana haikuishia tu hewani, lakini ilienda moja kwa moja ikatua katika tumbo la uzazi la siku yake ya kuzaliwa. Laana ya siku ya kuzaliwa inapoachiliwa kwenda kwenye tumbo la uzazi la hiyo siku, huwa inaenda inagusa maeneo matatu. Kwanza, inaenda kugusa tarehe ya kuzaliwa, inaenda kugusa mwezi wa kuzaliwa, lakini pia inaenda kugusa na mwaka wa kuzaliwa. Kama unafanya utaratibu wowote ambao unahitaji ujaze fomu, ukiona mahali wamekuandikia siku ya kuzaliwa, unaona amekuwekea viboksi vingi, maana yake anataka uandike tarehe, uandike mwezi, uandike na mwaka. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hiyo ni package iliyokamilika ambayo inajitegemea. Sasa kama siku ya kuzaliwa inaweza ikapokea laana, hii laana inaenda kwenye tarehe, inaenda kwenye mwezi, inaenda na kwenye mwaka. Na ndio maana wale watu ambao ni wasoma nyota wanapokuwa wanataka kujua kesho kuna nini, kesho ni siku ya heri au kesho ni siku ya balaa, kitu gani wanaangalia? Anasema tutajie tarehe yako ya kuzaliwa, tutajie na mwezi wa kuzaliwa. Kitu gani wanatafuta? Wanatafuta dira katika ulimwengu wa roho itakayowapeleka moja kwa moja katika tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa. Na Wakristo wengi pengine kwa kutokujua, pengine kabla hawajamjua Mungu aliye hai katika Kristo Yesu, walipokuwa wakiona hayo matangazo yamechapishwa katika magazeti, wakaanza kujaza tarehe zao za kuzaliwa, wakaanza kujaza miezi yao ya kuzaliwa bila kujua ya kwamba wale wasoma nyota kitu wanachotaka, wanataka kulocate tumbo la uzazi la siku yako ya kuzaliwa ni lipi? Na unakuta mtu anafuatilia, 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 na kadri anavyofuatilia anagundua kwamba kile anachokifuatilia ndivyo kinavyokuwa. Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Anakuonyesha tu hiyo ili kukutia moyo ujue kwamba upo katika mstari ulio sahihi, lakini kitu ambacho anakifanya, anaenda kupanda kitu katika tumbo la uzazi la siku yako ya kuzaliwa kwa kutumia tarehe, kwa kutumia mwezi na kwa kutumia mwaka. Na ndio maana wachawi wanapotaka kuachilia laana, cha kwanza wanahakikisha wanajua umezaliwa lini, umezaliwa mwezi gani, lakini pia umezaliwa mwaka gani, kwa sababu hiyo ndio itakayowasaidia kulocate tumbo la uzazi la siku yako ya kuzaliwa limeanzia wapi. Anatumia tarehe, anatumia mwezi, anatumia mwaka. Sasa laana au mazingira ya kutofanikiwa, kutofanikiwa kiuchumi, kutofanikiwa kifamilia, kutofanikiwa kiafya, kutovuka katika maeneo mbalimbali katika maisha, hii laana inayokuwa inaachiliwa katika siku ya kuzaliwa huwa inaenda inagonga moja kwa moja kwenye tarehe, inagonga moja kwa moja kwenye mwezi, inagonga moja kwa moja kwenye mwaka. Na ndio maana unakutana na watu ambao ikifika tarehe fulani ndipo mabaya yanaanza kumpata, ikifika mwezi fulani ndipo mabaya yanapoanza kumpata. Ni kitu gani kimetokea katika ulimwengu wa roho? Shetani alishajua ya kwamba kama ninataka nimvuruge huyu mtu katika nyakati na majira fulani, ni lazima kwanza nirudi katika historia yake, niangalie tumbo la uzazi wa siku yake ya kuzaliwa linasema nini. Nikisha loketi tumbo lake la uzazi la siku ya kuzaliwa, basi mwezi fulani lazima balaa limpate, tarehe fulani lazima balaa limpate. Hiyo laana imepitia wapi? Imepitia kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwa mtu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Siku ya kuzaliwa ina uwezo wa kulaaniwa. Sasa kama siku ya kuzaliwa inaweza ikalaaniwa, maana yake siku ya kuzaliwa inaweza ikabarikiwa pia. Maana yake unaweza ukaenda kinyume na kile kitu ambacho shetani amekisema au amekiamuru katika siku ya kuzaliwa kwako. Badala ya kuachilia ile laana iendelee kutafuna watoto wako, iendelee kutafuna maisha yako, iendelee kutafuna uchumi wako, iendelee kutafuna familia yako, wewe unaingia tu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tayari umeshapewa sanduku la nyenzo, umeshapewa toolbox, kwa sababu umeipata ulipompokea Yesu. Yesu ameingia kule na nguvu zake, ameingia na damu yake, lakini pia ameingia na nguvu za Roho Mtakatifu zilizomfanya aweze kutoka kaburini. Hizo nguvu zinaingia ndani yako unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo lile neno unalolitamka katika siku ya kuzaliwa kwako, kama ukiitamka baraka, ile baraka inatoka kama ilivyo, ikiwa imebeba upako wa Roho Mtakatifu, ikiwa imebeba nguvu zilizomtoa Yesu kaburini. Hiyo baraka inaenda moja kwa moja katika tumbo la uzazi la siku ambayo ulitoka katika tumbo la mama yako, inaenda moja kwa moja katika tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwako. Na inapofika pale, ile baraka inafanyika kama mbegu, inafanyika mbegu ya kupandikiza kitu katika tumbo la uzazi la kuzaliwa kwako. Na tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwako linapoipokea ile baraka, uwe na uhakika inabeba mimba, halafu inaanza kuzaa kitu cha baraka katika familia yako. Inazaa baraka kwenye uchumi wako, inazaa baraka kwenye familia yako, inazaa baraka kwenye kila eneo linalogusa maisha yako. Lakini kwanza ni lazima kujua ya kwamba unaweza ukabadilisha laana iliyotamkwa katika siku ya kuzaliwa kwako. Bwana asifiwe. Na haya si maombi ambayo mtu yeyote anaweza akaomba. Naomba tu niwe mkweli. Ninajua kuna wengine mnatusikiliza kwa njia ya mtandao wa YouTube, kwa njia ya WhatsApp, mahali popote mlipo. Yako maombi ambayo kila mtu anaweza akaomba, lakini maombi haya ya kuponya historia ya siku ya kuzaliwa kwako ni lazima kwanza uwe umeshaokoka tayari.
Lakini kama hujaokoka usiogope, kwa sababu Mungu aliye hai, neema yake bado ipo. Maadamu uko hai siku hii ya leo, bado unayo nafasi ya kumpokea Yesu, ili sasa atakapoingia ndani yako akuzae tena kwa mara ya pili. Lile tukio la kuzaliwa kwako ambalo lilifanyika na makosa yote ya kibinadamu, makosa yote ya kikabila, makosa yote ya kimila, hayawezi tu kuondoka kwa namna yoyote. Kwa hiyo inabidi Mungu akipiga hicho chungu chini, akisagesage kabisa, alafu aanze kukufinyanga upya, ili hiyo historia yako ya kuzaliwa kwako iweze kupona. Bwana asifiwe. Kamandiria shatarabakos. Wajua Bwana unatengeneza njia. Najua Bwana unatengeneza njia. Ni tabia ya Mungu kutengeneza njia. Ninaomba weka mkono kwenye kifua chako. Ni tabia ya Mungu kutengeneza njia. Huyu Mungu ambaye alifanya njia kwa wana wa Israeli walipokuwa nyuma yao Farao anakuja, mbele yao kuna bahari ya Shamu, kushoto na kulia ni jangwa, hakuna mahali pa kukimbilia, lakini yuko Mungu aliyetengeneza njia. Wako watu ambao kwa kweli walikusudiwa kuwa washindi tangu wako katika matumbo ya mama zao, lakini walibadilishiwa wito, wakapewa kushindwa walipotoka tu kwenye matumbo ya mama zao. Wapo watu ambao walizaliwa na afya walipokuwa katika matumbo ya mama zao, hawakuwa na tatizo lolote, lakini walipandiwa madhaifu ya kimwili ile siku tu wanatoka kwenye matumbo ya mama zao. Joka aliwawahi. Joka aliwawahi mapema. Hapakuwa na nguvu ya maombi ya kuweza kuwaepusha na hayo, lakini joka akawawahi mapema, akawakamata. Sijajua unahitaji gani ndani ya moyo wako. Mandiri karabashindiri ya tarabakosira. Lakini ninamwomba Mungu, ninamwomba Mungu ambaye anajua kufanya njia mahali pasipokuwa na njia, afanye njia kwa ajili yako mpendwa katika KRISTO YESU. Afanye njia kwa ajili yako mwanangu katika KRISTO YESU. Mandiri ya shandarabasata rabakosira kandiri ya tarabashandarabakori masata mori kashindiri ya tarabakosira. Mungu, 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 wewe ni Mungu unayejua kufanya njia. Fanya njia kwa huyu baba, fanya njia kwa huyu mama, fanya njia kwa huyu kijana, fanya njia kwa watumishi wako hawa. Rimosa mandiri katarabashandarabakasika mondiri katarabashindiri tarabakosika, katika jina la Yesu Kristo. Ninajua unataka kutuvusha, lakini kabla hujawavusha wana wa Israeli kwenda ng'ambo nyingine, cha kwanza ulifanya njia. Cha kwanza ulifanya njia. Na mimi ombi langu siku hii ya leo, kama mtoto wako, kama mtumishi wako wa zamu, kama kuhani wako jioni ya leo, ninaomba ufanye njia. Ninajua unaenda kutuvusha, sina mashaka na hilo, lakini ninaomba tengeneza njia kwanza, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji waone njia imepasuka ili waamini kwamba upo. Mandiri karabashata. Kuna watu ambao wanataka kuona njia imepasuka tayari ili wajue kwamba wanaweza kwenda hatua nyingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyofanya njia kwa wana wa Israeli, ninakuomba na kukusihi, fanya njia kwa watoto wako katika msiba wowote walio nao katika maisha yao, iwe ni amani ya familia, iwe ni amani katika ndoa, iwe ni amani kwa watoto wao, kwa uzao wa matumbo yao, kwa uzao wa viuno vyao. Fanya njia.
Mandiri katarabashanda rabakosira kandiri shindi ya tarabakori mandira. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika hitaji lolote ambalo umekuwa ukisema na Mungu, Mungu akufanyie njia na hiyo njia ukapate kuiona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa sababu kabla Mungu hajakuvusha ng'ambo, cha kwanza kwanza ni lazima apasue maji, lazima apasue maji, lazima apasue maji. Ndio utaratibu wake. Katika jina la Yesu, Mungu akufanyie njia katika ulimwengu wa roho, Mungu akufanyie njia katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama shida inayokusumbua, hata kama mateso unayokutana nayo, msingi wake ulianzia katika tumbo la uzazi la siku la kuzaliwa kwako. Oh, Yehova akufanyie njia, Yesu akufanyie njia, Yesu akufanyie njia, Yesu akufanyie njia. Maana hakuna jambo la kumshinda, hakuna jambo gumu lolote asiloliweza. Hata kama hiyo shida imepita na kupita kwa vizazi na vizazi, oh, Mungu hajawahi kushindwa. Akufanyie njia siku hii ya leo, akufanyie njia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kandiri shatara basanda rabakori bashata. Jili yangu. Amen. Mungu awabariki na kuwatunza. Bwana Yesu asifiwe.